Mtumishi wa Mungu leo Alhamisi ametamatisha sehemu ya pili ya ibada yasiyowezekana kuwezekana, yale yaliyoshindikana kuwezekana. Mtazamaji, hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato, tukazungumza na watu wa Mungu ni kwa namna gani hii leo wamemwona Mungu na je, wamejipangaje kuelekea ibada ya Jumamosi. Mimi ni Imani Michael, nyuma ya kamera ni MC Tony.
Naitwa Jennifer.
Kutoka wapi?
Kutoka Mbuguni.
Kutoka Mbuguni mpaka hapa Maji ya Chai Sabato. Jambo gani leo Mungu amekutendea ama matarajio yako ni yapi baada ya ibada ya leo?
Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa uponyaji wa mtoto wangu.
Ndio. Mtoto wako alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa amechanganyikiwa, amekuwa kichaa.
Ndio.
Namshukuru Mungu amepona.
Amepona kupitia madhabahu ya ukombozi.
Amina, amina.
Umejipangaje kwa ibada ya Jumamosi?
Ibada ya Jumamosi namshukuru Mungu.
Ndio.
Namwomba Mungu anipe ujasiri niweze kuhudhuria mapema sana.
Utafika na ndugu yako jamaa, waalike watu watatu. Nani na nani unatamani wafike?
Ndugu zangu watafika.
Ndio.
Ndio.
Asante, ubarikiwe. Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Catherine Francis Mas.
Ndio.
Natokea hapa hapa maeneo ya Sabato.
Ni jambo gani Mungu amekutendea kupitia madhabahu ya ukombozi?
Mungu amenitendea mambo mengi makubwa sana katika hii madhabahu ya ukombozi.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kwa kunielekeza kwa huyu Nabii Rabieli.
Na umejiandaje kwa ibada ya Jumamosi?
Jumamosi nimejiandaa vilivyo na nitawahi vilivyo.
Utawahi mapema.
Nitawahi mapema kabisa.
Hebu alike watu watatu ambao unatamani waweze kufika wafunguliwe.
Amina. Namwalika dadangu Fides Francis Masi.
Ndio.
Namwalika kakaangu Bruno Francis Masi.
Ndio.
Namwalika mjukuu wangu Brayton Gerard Masi.
Asante, ubarikiwe.
Wakaribie.
Asante.
Mungu amefanyia kazi.
Ndio.
Amen.
Na Jumamosi umejipangaje kwenye ibada ya Jumamosi?
Lazima nifike.
Ndio. Asante, ubarikiwe sana. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Neema, nimetokea Maroroni kwa sasa hivi.
Kutoka Maroroni. Ibada ya leo imekuwaje kwa upande wako dada?
Imekuwa nzuri sana na imenigusa sana.
Imekugusa sana.
Ndio.
Madhabahu ya ukombozi imekutendea jambo gani ambalo unasema kweli Mungu yuko mahali hapa?
Amenitendea mengi, namshukuru sana. Amenitendea, nimeolewa na mume wangu amenikubali, maana nilirushiwa maroho ya kukataliwa na wazazi na mume, lakini namshukuru Mungu niko nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kupitia madhabahu hii umepata kibali.
Ndio.
Na Jumamosi umejipangaje kuhudhuria ibada hii na utakuja na nani ambaye unatamani umlete naye afunguliwe apate kibali kama wewe?
Nitakuja na mume wangu, maana ndo niko naye kwa sasa, na pia nitawakaribisha na wazazi wangu.
Asante.